Tuondoe Bwana Mtakatifu kwenye madhaifu tulionayo katika jina la Yesu. Tunatamani kufanana na wewe Mungu. Tunakutamani Mfalme mwaminifu nyakati za mwisho. Tunatamani Bwana Mtakatifu tunyeshe mvua ya baraka Mungu kutoka katika neno lako asubuhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu shuka wakati huu katika madhabahu hii. Tunakutamani Bwana, ukatuchonge chonge tena Mungu, ukatukumbushe tena Mfalme mwaminifu kwa habari ya kwenda mbinguni, kwa habari ya utakatifu, kwa habari ya kukuishia wewe, kwa habari ya kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamaza kimya Mungu, tunakukaribisha katika madhabahu hii Mfalme. Sema na mioyo yetu, tunakuhitaji, tunakiona wewe, tunakiona wewe. Mbingu ikashuke nasi tena wakati huu. Tunakuhitaji Bwana kupitia neno lako, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Rapasakari wako Mungu amekwisha kumwandaa, mtumie sasa na kusudi lako katika jina la Yesu. Amen.
Asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana apewe sifa sana. Tunamtukuza Kristo kwa ajili ya siku njema, siku ya baraka ambayo Kristo ameiachilia tena kwetu. Haleluya. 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 Samueli wa kwanza sura 20, nitausoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini, hata akataka roho yangu? Naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia. Na baba yangu ana sababu gani ya kuficha jambo hili? Sivyo usemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli, aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati yangu mimi na mauti. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hadi siku ya tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema, ni vyema mimi mtumishi wako nitakuwa na amani, bali akikasirika, ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunapokuwa na Mungu, Mungu huwa hatuachi peke yetu. Haleluya. Mungu huwa anafanya namna ya kutusaidia na kutuponya kutoka katika mitego mbalimbali ya adui. Haleluya. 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 Na hii hatuifanyi kwa sababu ya akili zetu, bali ni Mungu anatengeneza namna ya kutuepusha na kututoa katika mitego ya maadui zetu kwa namna ambavyo anajua yeye mwenyewe. Haleluya. Tunasoma tena habari za Daudi. Nafikiri tulijifunza somo nasema Daudi pamoja na nani? Na Yonathani, urafiki wao. Haleluya. Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli, lakini Daudi akapata kibali machoni pa mtoto wa nani? Wa mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja anasema Mungu ametutoa chini akatuketisha pamoja na nani? Na wakuu. Hilo andiko tunalijua. Hatutafuti namna ya kuketishwa juu na wakuu, lakini Mungu anatengeneza namna ya kutuketisha na nani? Naomba tuelewane hapo. Bwana asifiwe sana. Hatutafuti namna sisi wenyewe ya kujipeleka kwa wakuu tuketi pamoja na wao, lakini Mungu anatengeneza njia kulingana na maisha yetu yanavyomwakisi yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Daudi wakati huo alikuwa kwenye hatari ya kufa. Kwa nini? Ile roho mbaya ndani ya Sauli imeibuka, roho ya wivu imeibuka, anataka kufanya vita na nani? Na Daudi. Lakini Mungu anakuja anatengeneza kitu kingine ndani ya familia ya Sauli, Anamuinua Yonathani kwa ajili ya kulinda uhai wa nani? Wa Daudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu ndivyo alivyo kwa watu ambao wanamtegemea. Mungu anaandaa mazingira kwa watu wanaomtegemea. Anatengeneza namna ya kutulinda na tunapata taarifa ambazo wengine hawana. Endapo tutamtegemea Mungu kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Yonathani anamwambia, baba yangu huwa hafanyi jambo lolote pasipo kunifanya nini? Kunijulisha. Kwa hiyo atakaponijulisha, likiwa ni jambo baya nitakwambia, likiwa ni jema pia nitafanya nini? Nitakwambia. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Tukawa tunajifunza tukasema tunatamani kanisa liongezeke kiidadi. Ili kanisa liongezeke kiidadi, lazima ndani ya kanisa wawepo watu ambao wamedhamiria kuishi maisha matakatifu, waweze kupata kibali kwenye maisha ya watu wengine, na hao watu wamtambue Mungu, hawa watu waliye naye. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatengeneza namna ya kutufanya tuwe watoto wake katika ulimwengu wa roho na tutimize ile kusudi alilolikusudia kwa kuishi maisha matakatifu, si kwa bla bla. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapotengeneza janja janja za maisha yetu sisi kutaka kutengeneza njia, Mungu anakaa mbali. Na Mungu anapokaa mbali, sisi tunajiona tuna Mungu, na kumbe Mungu ameshafanya nini? Ameshatuacha. Ndio maana tunasema msingi wetu ni nini? Msingi wetu ni fundisho pamoja na nini? Na utakatifu. Tujifunze habari za Mungu na tuishi maisha matakatifu. Haleluya. Haleluya. Yamkini nafsini mwako unaona, ya ninaweza nikakaa hata wiki, mwezi bila kwenda kanisani na sijamtenda Mungu dhambi. Ni sawa, na mimi nakubali, inawezekana. Lakini tunapokusanyika kuna kitu kinajengeka katika ulimwengu wa roho na katika maisha yetu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mwanadamu anapokaa peke yake hawezi kujikosoa. Haleluya. Haleluya. Mungu baada ya kumpaka Daudi mafuta kwa mfalme, Mungu anatengeneza njia ya ajabu sana. Ukisoma nafikiri katika Samuel, katika kitabu kile cha Samuel wa kwanza hiyo hiyo 18 nafikiri 16, mtumwa mmoja anapeleka taarifa za Daudi kwa mfalme kwamba yupo mtoto mmoja wa Yese Bethlehem. Huyo mtoto ni shujaa wa vita, ni hodari, ni mtu mzuri, na Mungu yuko pamoja na nani? Na yeye. Lakini baada ya Mungu kuwa pamoja naye haikutosha. Daudi bado aliendelea kukutana na mambo mengi. Nini ambacho nataka tuseme? Mungu anapotuandaa kutupeleka mahali fulani, kuna namna anategemea tutumike katika viwango alivyovikusudia, si katika namna ya kutaka kwetu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wakati tunajifunza Ijumaa tukaulizana swali. Leo mtu akakuambia Mungu unataka akutendee nini? Trust me, ni wachache sana, ni wachache sana watakaosema Mungu naomba ukuze kipawa ulichonipa, Mungu naomba ukuze huduma ulionipa. Wengi watataja vitu vya mwili vya kutamanika kwa macho ya damu na nini?
Na nyama.
Na nyama. Mungu natamani unipe hela, Mungu natamani ile nyumba ishe, Mungu natamani ile biashara ikue, Mungu natamani hiki kikae vizuri. Yaani vile vitu ambavyo ni vya kawaida ndio tumevipa nini?
Kipaumbele.
Kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati wote Daudi akiwa anapata kibali kwenye nyumba ya Sauli, Mungu alikuwa anatengeneza mazingira ya kulitukuza jina lake kupitia nani? Daudi. Na Daudi hakuwa anajua kwamba mazingira yanayotengenezwa ama hali anazopitia ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Lakini Daudi kila mahali unaona, ukisoma vitabu hivi, kile jambo analotaka kulitenda huwa anaenda kuuliza shauri kwa Mungu. Anaanza kumwomba Mungu, Mungu hapa nifanyeje? Mungu anamwambia hapo acha, hapo fanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sisi tujiakisi, tunatamani kuongezeka, tunatamani kukua. Je, watu tulionao wanamuona Mungu tuliye naye? Halo? Halo? Watu tulionao, watu wanaotuzunguka wanamuona Mungu tuliye naye katika mazingira yetu? Bwana asifiwe sana. Maana yake mpaka mtoto wa mfalme anapata kibali, yani Daudi anapata kibali kwa mtoto wa mfalme, kuna namna Mungu alikuwa ndani ya Daudi mpaka mtoto wa adui yake anapatanishwa naye. Sio kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwenye hali ya kawaida kuna mtu ukiwa usalimiani naye na watoto wake wanakuwa maadui zako. Uongo kweli? Si ndio? Nafikiri ni hali tu ya kawaida kabisa. Yaani kama mimi na wewe tusalimiane, ni ngumu watoto wako kuwa marafiki zangu mimi. Ni ngumu sana. Lakini Mungu anatengeneza kitu ndani ya nyumba hiyo hiyo. Baba anamchukia Daudi, alafu mtoto anampenda nani? Daudi. Na taarifa za nani kwa mfalme, Daudi anazipata kwa nini? Kwa urahisi.
Kwa nini? Kuna connection iliyopo kati ya maisha ya Daudi na Mungu. Mungu anampatanisha na maadui zake. Yaani anapata taarifa za adui kabla adui hajaenda kumshambulia. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwetu, ndivyo ambavyo Mungu anatamani iwe kwetu. Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za wapi? Halo? Halo? Sisi ni mawakili wa siri za Mungu, kwamba Mungu hafanyi jambo duniani pasipo kuwatambulisha watakatifu wake. Lakini hao watakatifu wanaishi maisha ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtakatifu tunasema ni kweli anatakiwa apokee zile siri za kimbingu. Ana muda wa kupiga magoti mbele za Mungu kutafuta elezo mambo ya mbinguni ya kutekeleza duniani. Tunagundua hapana. Mwanadamu huyu anaangalia mambo yake mwenyewe, anaangalia njia zake mwenyewe. Katika namna isiyo ya kawaida, watu wanatengeneza njia zao tu, si njia tena za Mungu kama Mungu alivyokusudia. Haleluya. Haleluya. Tunapotaka kutumika kama Mungu alivyokusudia, ni lazima turudi kwenye kusudi la kuitwa kwetu. Kusudi la kuitwa kwetu ni ili kuwafanya wengine wawe wanafunzi wa Yesu. Halo? Halo? Ndio target. Hatukuitwa ili tuwe na nyumba nzuri. No? Sio kweli. Hatukuitwa ili tuwe na magari, hapana. Halo? Halo? Hatukuitwa ili tuishi tu sasa tubweteke kwa sababu sisi tuna Yesu. No. Yesu hajaokoa watu wa namna hiyo. Yesu ameokoa watu ambao ni mafaita, wapambanaji. Kwa nini? Anajua tuko katika ulimwengu ambao shetani anatutaka na Mungu anataka tumtumikie katika ulimwengu huo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ya sisi kugundua kwamba okay, katika namna isiyo ya kawaida Mungu anatengeneza njia kwenye maisha yetu ambazo wengine wakizitazama wanashangaa. Bwana asifiwe sana. Yonathani anafika mahali anagombana na baba yake. Anamwambia wewe umemkumbatia adui yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini ule utiisho ulioko ndani ya Daudi wa kimungu unafanya apate taarifa nyingi za kumsaidia kutekeleza mpango wa nani? Wa Mungu. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe ambao tunasema Yesu akija anakuja kulichukua kanisa, mambo yanayotushughulisha sana duniani ni yapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo tumeyapa kipaumbele tunapokuwa hapa duniani ni yapi? Utagundua maisha yetu yanakula 80% hata ya muda tulionao duniani. Na hata hizi 20 ambazo tunampa Mungu na zenyewe bado hatujafanya kama Mungu alivyotaka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama tukitaka tu kwamba okay, tutaenda mambo yatakuwa, mambo yatakuwa bila kustiki kwenye kile ambacho Mungu amekusudia tufanye, hayo mambo hayawi. Ndio maana asubuhi kwenye darasa la wanafunzi wa maandiko tukasema watu wanafika mahali sasa wanaanza kuona kwenda kutabiriwa ni kitu kizuri. Bwana asifiwe sana. Ukiona mlokole anaanza kwenda kutabiriwa ni dalili ya uvivu, si kingine. Ndani yake huyu mtu ni nani? Maana yake Mungu amesema ombeni lolote kwa jina langu na mimi nitafanya nini? Kwa hiyo wewe ushirika wako na Mungu hauko vizuri, ni ngumu kwenda kutaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi nyakati zote alimlilia Mungu. Nyakati zote alimtafuta nani? Na ukisoma utagundua Daudi alikuwa kijana mdogo sana. Alikuwa kijana mdogo sana. Wakati anapakwa mafuta, wakati anatumika kwenye nyumba ya Sauli, alikuwa ni kijana mdogo tu. Kijana mdogo kabisa. Mungu atusaidie sana. Na sisi leo kuna namna Mungu anataka tufanye kiasi kwamba wengine wanapotutazama waseme ni kweli hapa kuna mtu wa nani? Wa Mungu. Je, ni kweli jamii inatuona kwenye hivyo viwango? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaotuzunguka wanatuona kwenye hivyo viwango vya kuona ni kweli hapa kuna mtu wa Mungu. Kama hatuonekani hivyo, ni ngumu kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema kuhusu agizo la kuja kwa nani? Halo? Biblia inazungumzia kuja kwa nani pale? Halo?
Matendo ya Mitume 1:8, Biblia inasemaje? Karibuni kanisa tuseme.
Lakini
Haleluya. Lakini mtapokea nini? Akisha kuajilia juu yenu nani? Ukisoma Biblia yako utakuta kuna nukta juu chini kuna kamkato. Sentensi ya kwanza inakatikia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sentensi inayofuata inasema nanyi mtakuwa nani?
mashahidi wangu
Kuanzia wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu, Samaria, Yudea mpaka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa pa kufanywa kuwa shahidi ni wewe kuzieleza sifa za Mungu wako kwa watu wengine. Si kama tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo Mungu anaweza akakutendea na ukakaa na mwingine ukamwambia Mungu amefanya kwangu. Sio jambo dogo. Haleluya. Lakini ushirika wetu na Mungu ukoje? Wengine wanatuonaje sisi tukisema sisi tumeokoka? Wengine wanaona nini? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tunaposema sisi tuna Bwana ndani yetu, wengine wanamuona huyo Bwana ama wanaona bla bla. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunaweza tukapokea vitu vya kimbingu vingi sana, lakini vitadipendi ushirika wetu sisi na nani? Na Mungu. Wapendwa, hakuna jambo Mungu anaweza akalifanya ili akufurahishe, halipo. Ni wewe ufanye kwa Mungu na Mungu ajitwalie utukufu kupitia wewe. Biblia inatuonyesha kwamba sisi ni watumwa tusio na faida. Haleluya. Yaani pamoja na kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu ambavyo wanathibitisha Yesu, mimi ninamtumikia Mungu, bado Biblia inatutambua kama watumwa wa kazi ya nani? Si maafisa wa kazi ya nani? Ya Mungu. Leo kanisa lina maafisa wengi kuliko watumwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ngoja nishuke kidogo ili tuelewane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesoma mstari vizuri. Ukumbuke ewe Bwana wanavyosimangwa watumishi wako, jinsi wanavyostahimili kifuani mwangu masimango ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hatupatagi watu wanaotufariji kwenye mambo yetu. Sio kama tunaelewana eh? Hatupati watu wa namna hiyo, ila tunapata watu wanaotusimanga kulingana na hali zetu. Lakini bado kuna Bwana anayetukumbuka.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna wakati unapitia unatamani upate tu mtu hata akushike tu begani akwambie mimi ni rafiki yako, tuko pamoja, umuone huyo mtu.
Amen.
Kuna tamani upate mahali ukae ulie tu, ni mtu akusikilize tu, mueleze afu ulie, lakini huyo mtu umfanye nini? Yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi alijitahidi sana kwenda na Mungu katika nyumba ya Sauli, lakini akafika mahali anaanza kupata shida kwenye nyumba ya nani? Sauli. Ndio maana katika Zaburi anafika mahali anaandika, ukumbuke wanavyosimama watumishi, kiasi kwamba anaona adha aliyopitia na hakuwa na mtu wa kumsaidia wala wa kumfariji. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mahali fulani hata alipofika kwa mtumishi wa Mungu kuhani, akataka kuombewa, baada ya kuombewa na kusaidiwa mikate na upanga tu, Sauli anafika mahali anatoa oda, anasema au makuhani wote wa Mwenyezi Mungu wauawe. Sio kama unaelewa hicho kitu. Ndivyo yalivyo maisha yetu wakati fulani, kwamba tunatamani tupate watu wa kututia moyo, wa kutusaidia, lakini hawaonekani. Zaidi tunapata masimango, lakini bado kuna Mungu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna nani? Kuna Mungu. Huyo Mungu anasikia. Huyo Mungu anawatafuta waliokataliwa. Huyo Mungu anawatafuta ambao wamekatiwa tamaa. Huyo Mungu anawatafuta watu ambao wameonekana hawafai kwenye jamii. Na hata wakati fulani hata kanisa limeona watu hawafai. Lakini Mungu hao ndio watu wanaofanya nini? Anawatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako, moyo wangu, usitafute kukubaliwa na watu, tutafute kukubaliwa na Mungu. Mungu akitukubali, kuna namna wanadamu wanakuja wenyewe, hatuwatafuti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anampaka Daudi mafuta, maandiko yananiambia kabisa, wakati hata Samueli alipoingia kwenye ile nyumba ya Yese, akamuona mtoto mmoja, akasema huyu ndiye ambaye anafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hiyo kitabu ya Samueli ukisoma 15:6, Samueli wa kwanza, mtoto anaitwa Eliabu, alipomwangalia hivi akasema, "Hey, Bwana amejisazia mtu hapa." Hakumuona Daudi. Sio kama unaelewa hicho kitu eh? Hakumuona nani?
Daudi. Daudi ni kama hakuwa na qualifications za kutosha kuwa mfalme kwenye taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndivyo alivyo, haangalii wale watu ambao wanatamanika kwa macho ya damu na nini? Na nyama. No. Mungu anaangalia rohoni. Bwana asifiwe sana. Huko rohoni ukiwa vizuri, hata kama nje unaonekana umechakaa, umechoka, hiyo sio shida. Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Daudi anafika mahali anasema kumbuka masimango ya watumishi wako. Unapitia changamoto, unapitia shida, kuna Mungu, rejea kwake kwa maisha yako matakatifu, na sio wakati tu wa shida. Hiyo pia ni tatizo. Kuna watu wanaweza kumtafuta Mungu akiwa na matatizo, yaani tatu kavu sio shida, akiwa na jambo, lakini likisha hana tena muda na nini, huyo sio Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Mungu anataka wakati wote uwe wa kwake, sio ukiwa tuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimesimama ambacho unakiona kinakuzuia wewe kumtafuta Mungu? Halo? Maana Mungu anasema hakuna mtu ambaye anaweza akasimama mbele. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza likasimama mbele. Nini ambacho kinakufanya unashindwa kumtafuta Mungu? Maandiko yanasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na nani? Ukisoma maandiko, uwepo wa Mungu kwenye maisha ya Musa, walikuwa wanaongea na Mungu kama marafiki. Ndio maana kuna wakati fulani hata anambishia Mungu. Ambia, haya bwana, wale ni watu wako. Sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tunaposoma tunatamani Mungu katika viwango vile vile anasema kama alivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo alivyo pamoja na nani? Na sisi. Maandiko hayo ni ya kwetu sisi ambao tumeitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maandiko ya watu wengine, ni ya kwangu mimi na nani? Sio maandiko ya wachungaji, hapana, ni maandiko ya walioitwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jambo ambalo limekuwa gumu kwako, mwambie Mungu kwamba Mungu naomba liondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujasiri mkubwa ukijua kwamba na wewe ni sehemu ya urithi wa mambo ya kimbingu. Haleluya. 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 Yaani usiombe yale maombi ya kusema natamani niombe wachawi wasinione, hapana. Hayo ni maombi ya uoga. Mwambie Mungu kama ulivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo utakavyokuwa pamoja na nani? Au kaangalie maisha ya Musa alikuwaje? Kaangalie Musa alijaribiwa na wachawi kiasi gani na Mungu alimwambia nini? Haleluya. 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 Musa alifika mahali watu wakaanza kumtishia, akamwambia sikiliza, kuna watu humu tukiwaita wakatupa nyoka zao pale chini. Musa akamwambia sawa. Mungu akamwambia tupa hiyo fimbo. Alafu fimbo inageuka kuwa nini? Nyoka. Huyo ndiyo Mungu ambaye hata leo yupo vile vile, hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyetakasa watu wenye ukoma ni yule yule, yaani yupo vile vile, hajabadilika. Ni wewe ndio unabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyesema nitakubariki ni yeye yule yule, hajabadilika. Jiangalie wewe, je, umebaki vile vile kwa Mungu ama umebadilika? Na kama umebadilika ufanyeje? Mwambie Mungu, huu ni udhaifu wangu Bwana, naomba nisaidie katika hili. Haleluya. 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 Natamani tumwabudu Bwana, tufanye maombi. Nenda mbele za Mungu kwa kulia, kwa kuomboleza. Mwambie Mungu, natamani unifinyange, unifanye niwe vile umekusudia niwe katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani